Karibuni darasani. Leo nina natural twist, nitakwenda kusuka short coco twist kama ambavyo wengi mlihitaji kufahamu. Mimi ni Farida Othman, naomba niende na wewe hatua kwa hatua. Kwanza kabisa rasta yangu nitaikata, sawa, alafu tutaanza kusuka kama ambavyo tu huwa tunasuka kibutu cha njia tatu. Gawa nywele yako katika sehemu tatu kama hivi ambavyo unaona, alafu ile nywele tulioikata tutakwenda kuichambua, si ndio hivyo? Tutachambua kwa tutakuwa tunaongeza kama tunavyoongeza kwenye knotless hivi. Utaongeza, utasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Utakwenda tena kuongeza rasta yako, utasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Okay. Tutaongeza tena, tutaendelea, tutasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Kwa ndivyo ambavyo tutakuwa tunaongeza kidogo kidogo mpaka pale ambapo tutaona ule urefu ambao tunaohitaji sisi umefikia. Lakini kumbuka tunasuka nywele ambayo ni short. Kwa hiyo usiongeze ikawa ndefu sana wala usifanye fupi sana, kwa sababu tutakiwa mbele tuje tuitwist ili ikae vizuri zaidi. Naomba nikwambie kwamba kwa wewe ambaye ni mgeni, karibu sana katika madarasa yetu, na kupitia chaneli hii ya YouTube utaendelea kujifunza vitu vingi sana, hususan katika swala zima la urembo na ususi. Lakini umeshajifunza YouTube kama hivi, unahitaji aidha mwalimu wa kurekebisha, tunakukaribisha kwenye magrupu yetu ya WhatsApp. Sasa ni bure kabisa. Unachotakiwa kufanya, gusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Baada ya hapo, gusa alama ya kengele. Kisha nitumie screenshot kwenye namba ambayo unaiona kwenye screen hapo, nitakuunga, ni bure kabisa. Baada ya kuisuka nywele yangu njia tatu chini, upande wa chini kabisa, sasa nitaenda kuitwist njia mbili. Sasa ya utaangalia na unene ambao unauhitaji. Kwa hiyo tutatwist njia mbili, lakini tunapotwist tutatwist kwa kurelax. Okay? Yani just relax, usikaze sana kwa sababu ukikaza haitoleta ile texture ambayo sisi tunahitaji, itakuwa haipo smart zaidi. I mean itakuwa iko smart zaidi. Kwa sisi hatutaki ule smart, tunataka zile ule kama dread fulani hivi ndio ambao sisi tunahitaji kwenye coco twist yetu, si ndio hivyo? Haya. Utakunja kulingana na size ambayo wewe unahitaji. Kama ni short zaidi ya hii ya kwangu, ina maana utaikunja iwe fupi zaidi. Kama size kama hii ya kwangu, tutapimisha na ile ya kwanza ambayo tulishaisuka tayari, alafu tutakwenda kupata ile size ambayo tunaitaka kwa siku hii ya leo. Sawa, umeona nilivyopima hapa, ndo natakiwa nikunjie nywele yangu. Okay? Kama unahisi haujui, funga uzi kabisa hiyo sehemu ambayo utakuwa nywele yako ianzie, alafu anza kuitwist. Lakini kwa wewe ambaye tayari ni mzoefu, unakunja tu vizuri, alafu yani tunaweka kama knot upande wa chini huku. Tunaweka kama fundo upande wa chini. Nywele yetu sisi kama ukiangalia chini huku tuliposuka, kwenye mkia umekuwa ni mwembamba sana. Ule mkia ndio utatusaidia hasa kwenye kuilock nywele yetu. Tunaelewana? Nitarudia tena kusuka nyingine kwa manufaa ya wale ambao hawakuelewa mwanzoni. Rasta ambayo natumia ni Natural Twist kutoka Darling Tanzania. Lakini pia mbali na kutumia Natural Twist, unaweza kutumia rasta ya jeli kali, zote ni kutoka Darling Tanzania. Sawa sawa? Yes. Kwa hiyo angalia urahisi wako na upatikanaji wa nywele husika. Kama utahitaji kufahamu nywele zingine nyingi zaidi, basi fanya vile nilivyokuambia ili uweze kujiunga kwenye magrupu yetu uweze kufahamu zaidi. Kwa wale ambao mnahitaji mafunzo ya live, sisi tunawakaribisha sana sana sana. Chuo chetu kipo Dar es Salaam Tegeta Nyuki. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunafundisha makeup, tunafundisha mambo yote ambayo yanahusiana na saluni kwa ujumla. Kwa hiyo bado una muda wa kuweza kujiunga na madarasa yetu. Alafu uzuri ni kwamba sisi tunapokea mwanafunzi ambaye hata kama hujui chochote, huna idea ya kitu chochote, tutakupokea, tutakufundisha na utaelewa. Ndani ya miezi mitatu utatoka ukiwa unajua kabisa. Ndani ya miezi minne utatoka ukiwa unajua kabisa. Kwa wale ambao ni wanafunzi, either una saluni tayari, kuna nywele ambayo unahitaji tu ku upgrade saluni yako, unahitaji uzifahamu, basi pia inawezekana. Unaweza ukaja ndani ya mwezi ukajifunza vitu vingi na ukaondoka ukiwa unajua. Sawa sawa? Yeah. Okay, haya. Ukijaribu kuzingatia hii nywele, usukaji wake ni rahisi sana, lakini muonekano wake, ile final touch ni nzuri mno, kwa sababu tu kama utafata kile ambacho mimi ninakuelekeza. Lakini ukisema uende namna gani vipi, haiwezi ikakaa vizuri. Sawa. Tunapo twist upande wa chini, tuna twist kwa kurelax. Relax, relax, relax. Yani usitumie nguvu sana.
Ya, kwa wale ambao tumeshawahi kusuka mfano butterfly locks, the way tuna relax basi tutatumia kurelax kule vile vile hasa kwenye upande wa kwenda kusuka COCO twist. Unaweza ukaisuka nywele yako ikawa ndefu, unaweza ukasuka nywele yako ikawa fupi, wewe tu na mteja wako. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Sawa sawa. Haya. Baada ya kusuka hivi tunakwenda kuitwist, si ndio hivyo? Tutakwenda kuitwist nywele yetu vizuri tu. Kama nilivyokuelekeza pale awali, nilikwambia unapima kwanza alafu ndio unaenda kuitwist. Tumeelewana? Okay. Ya, ni rahisi sana na hakuna ugumu wowote. Hakuna ugumu kabisa, ni rahisi mno. Na by the way nilifundisha video moja, tunaona watu wengi tu wamesuka vizuri. Kwa hiyo bado hata wewe una chance ya kusuka vizuri nywele yako. Ni kufanya mazoezi, jiunge kwenye magrupu, jifunze zaidi, ingia YouTube, jifunze zaidi, fanya mazoezi, njoo madarasa ya live, una muda wako, jifunze zaidi. Kwa hiyo hautaona ugumu wa aina yoyote. Hakikisha nywele yako unaipangilia vizuri, yani usipange pange tu, ipangilie vizuri, kata vibutu vyako vizuri, pangilia vizuri, alafu baada hapo hata matokeo pia yatakuwa ni mazuri zaidi. Sasa, okay. Kama kwenye nywele moja umeongeza kwa mfano mara 5, basi jitahidi nywele zako ziendane. Usije kama pengine umeongeza mara 7, pengine mara 12, pengine mara 20, yani unakuwa hauna ile formula maalum. Sawa? Kwa hiyo jitahidi kwenye kuhesabu sana sana. Huwa mara nyingi nawahesabia 1 tumeongeza, 2 tumeongeza, 3 tumeongeza, 4 tumeongeza, lakini sasa hivi sasa huwa naambia wanafunzi na wewe hesabu. Nijue je kweli unajifunza? Sababu kuna mtu mwingine anaangalia video anaruka, akifika katikati karuka, amegusa tisi tusha twist, yeye karuka, kumbe aliishia kwenye njia tatu, alafu anakuja anamalizia upande wa chini, anakuta tunasokota notes. Kwa hiyo end of the day hauwezi ukaelewa wala hauwezi ukajua kile kitu gani ambacho kimefanyika. Kwa kama unatenga muda kujifunza, basi tenga muda. Kama sisi ambao tunatenga muda wetu kufanya video, kuja kukuwekea sauti, kukufundisha, kukuelekeza, kukuambia vitu vingi zaidi, kwa na wewe pia inabidi utenge muda wako uweze kujifunza vile vile. Bila kutenga muda basi hauwezi ukanufaika na yale ambayo tunawapatia. Ndio hivyo. Kwa hiyo ya vitu kama hivyo. Baada hapo nitaenda kufanya final touch ya nywele yangu, alafu nywele hii nitaenda kuibana mibano miwili mitatu, lakini unaweza ukabana nywele hii mibano mingi zaidi. Mibano gani ambayo nitakwenda kuibana? Unachotakiwa kufanya ni kufuatilia YouTube channel yetu hii ya Farida Othman, fuatilia magrupu yetu ya WhatsApp, kutana na watu tofauti tofauti. I hope utazidi kujifunza zaidi na zaidi. Sawa sawa. Okay, no problem. Hii nywele unaweza ukaibana katikati kama hivi ambavyo nitakuonyesha, lakini pia una uwezo wa kuibana, kuiachilia kama hivi. Una uwezo wa kubana kama vidoli doli. Unaweza kubana mibano mingi kwenye picha za Instagram katika page yetu ya Farida Beauty Academy, nitakwenda kukupostia pale. Mimi niseme asante kwa wewe ambaye unajifunza nasi, lakini pia nikuahidi mambo mengi mazuri, uendelee kuenjoy. Farida Othman, gusa button iliyoandikwa subscribe, njoo WhatsApp, nitakuunga kwenye magrupu bure. Bye bye.